Leo tarehe 28 mwezi wa 3 2021, utakumbuka kuwa tulikuwa na uchaguzi tangia asubuhi ambayo maandalizi yake yalianza kwa muda. Leo tumemaliza uchaguzi salama na tuko tayari kuwapa matokeo ya uchaguzi huo. Basi kwa fursa hii nimkaribishe afisa msimamizi wa jimbo ili atupatie matokeo. Karibu afisa.
Kama alivyokushatangulia mwenzangu kwamba tutatoa yale matokeo ya jumla ya uwakilishi kwa jimbo la Pandani kama tulivyoyapokea kutoka kituo kimoja kimoja mpaka tulipofika hapa tukafanyia majumuisho. Naomba moja kwa moja niende kwenye matokeo yenyewe. Tunaanza na mgombea wa UPDP ndugu Asha Fumu Ali. Huyu alipata kura 2 sawa sawa na asilimia 0.0. Mwingine ni ndugu Abdalla Ali Ahmedi wa AFP ambaye alipata kura 6 sawa sawa na asilimia 0.1. Mwingine ni ndugu Ali Hamadi Omari wa Ada Tadea ambaye alipata kura 25 sawa sawa na asilimia 0.6. Mwingine ni Ali Jabir Hamisi wa ADC ambaye alipata kura 33 sawa sawa na asilimia 0.7. Mwingine ni Masudi Ali Saidi wa CUF ambaye alipata kura 79 sawa sawa na asilimia 1.8. Mwingine ni Saidi Hamadi Ali wa Demokrasia Makini alipata kura 28 sawa sawa na asilimia 0.6. Na mwingine ni Mohamed Sharifu Hamisi wa NLD ambaye alipata kura 13 sawa sawa na asilimia 0.3. Na mwingine ni Hamisi Faki Mgau wa NRA ambaye alipata kura 19 sawa sawa na asilimia 0.4. Mwingine ni Mohamed Juma Ali wa CCM ambaye alipata kura 1934 sawa sawa na asilimia 43.00. Na mwingine ni ndugu Omar Fakihi Hamadi wa ACT Wazalendo aliyepata kura 2361 sawa sawa na asilimia 52.5. Kwa hivyo, kwa matokeo hayo na mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha sheria ya uchaguzi ya namba 4 ya mwaka 2008 ya 18, namtangaza ndugu Omari Fakihi Hamadi kuwa mwakilishi mteule wa jimbo la Pandani.